Muona Simba anakwenda nusu fainali. Al Ahly tumeshamzoea sana, na tusipomtoa safari hii atatuzoea. Kwa hiyo ni wakati wa kumtoa Al Ahly, na insha Allah kwa maandalizi tuliyofanya na wanasimba wote kwa mshikamano tuliokuwa nao, Al Ahly anakufa kifo kibaya Benjamin Mkapa. Kwa mujibu wa mafundisho ya dini ya Kiislamu, Ijumaa ni siku ya kiyama, na Ijumaa ya tarehe 29 ni kiyama cha Al Ahly. Vyovyote awavyo, aje kwa namna yeyote ile, Benjamin Mkapa atafanywa vibaya pale. Ndugu zanguni, kikosi kimerejea hii leo kutoka visiwani Zanzibar baada ya kambi ya siku 8, na tunarejea mjini sasa kwa ajili ya kuendelea na program mbalimbali za mazoezi tukiitafuta siku ya Ijumaa. Kila kitu kwa upande wetu kinakwenda vizuri, hatuna majeraha hata mchezaji mmoja. Wale wote ambao walikuwa kambini visiwani Zanzibar wapo katika hali nzuri, lakini wale ambao walikuwa kwenye kambi ya timu ya taifa, Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Kibu Dennis Kibu D, na wenyewe wamerejea tangu juzi, wameshajiunga na kambi, wanaendelea na mazoezi. Maana yake ni kwamba sasa tumekamilika kuelekea tarehe 29. Hatuna kasoro hata moja, hatuna majeraha hata mmoja, hakuna hata mmoja ambaye anauma mafua. Na cha kufurahisha zaidi, amerejea Putin Sadio Kanouté.
Haya, kambali mwanangu afunguliado. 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 Daiko, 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 da. Daiko, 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 da. Daiko, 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 da. Wamebaki wangapi? Wamebaki wangapi? Wamebaki wangapi? Familia imeteketea. Bibi babu na mjukuu. Familia imeteketea. Bibi babu na mjukuu. Ayo. Aya, ayo. Kama naweza, tereza kama Mariko, tereza kama naweza, tereza kama Mariko, tereza kama naweza, tereza kama Mariko, tereza. Wacheza kumimba mimba, kucheza na Simba.
Niwaambie tu kwamba hizi raha zinapatikana Simba Sports Club. Hasa tarehe 29 tumeshampelekea moto Al Ahly. Mechi itaisha majira ya saa 5, tutalala asubuhi ya Jumamosi.
Umesema semaje hapo?
Mechi inaisha saa 5 usiku, lakini wanasimba tutalala asubuhi ya Jumamosi. Itakuwa ni mwendo wa kuimba na kucheza na kushangilia katika mitaa yote, na lengo letu sisi ni kuimaliza mechi Benjamin Mkapa. Tumfanye vibaya hapa nyumbani kwetu, tukienda kule tunakwenda kumshangaa tu Farao, lakini shughuli inakuwa imeishia hapa hapa Benjamin Mkapa, na hilo linawezekana sana tukiugeuza uwanja Benjamin Mkapa kuwa tanuri la moto, akateketea viungo vyote Al Ahly, mnyama anakwenda nusu fainali kwa mechi moja tu. Uwezo wa kushikilia bomba Simba tunao katika mechi ya marudiano, tutaimaliza kazi Benjamin Mkapa. Ndugu zangu, safari bado inaendelea ya hamasa. Tumefurahishwa sana hii leo kuja hapa wekundu wa Kibamba, na nataraji tutarejea tena muda mfupi ujao kuja kuzindua tawi hili, na naamini sherehe itakuwa kubwa zaidi ya hapa. Na wakati huo, wakati tunakuja kuzindua tawi hili la Kibamba, mnyama atakuwa aidha yuko nusu fainali ama yuko fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunao Uhakika mkubwa tunaposema hayo, kwa sababu Simba hii ni moja kati ya Simba bora sana kuwa nayo, japo vita ni kubwa, wengi wakijaribu kutuaminisha kwamba hii ndiyo Simba mbovu kuwahi kutokea, lakini niwaambie tu ndugu zangu ni wana Simba, Simba hii ambayo wengi wameikatia tamaa na kuichafua kwenye mitandao ya kijamii, katika mechi 6 za ligi ya mabingwa Afrika, Simba tumeruhusu mabao mawili tu. Ukimwacha Petro de Luanda ambaye hajafungwa hata goli moja, timu nyingine ambaye haijaruhusu mabao mengi ni Simba Sports Club, tumefungwa mabao mawili. Timu mbovu inaweza ikacheza mechi 6 ikaruhusu bao mbili pekee. Katika timu ambazo zimefunga mabao mengi katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, Simba Sports Club ni mmojawapo, tumefunga mabao 8. Timu mbovu inaweza ikafunga mabao 8 katika mechi 6. Ndugu zanguni wana Simba, lazima tuwe makini kumsikiliza nani anayezungumzia Simba yetu. Watoto wengi wamekuwa machawa siku hizi, wanajaribu kuishusha brand ya Simba kwa nguvu yote, na wapo wana Simba wengine ambao wanatumika, lakini tunawaambia pia kwamba sisi tunaitambua kama hii ndiyo Simba bora kuwahi kutokea. Wote mnakumbuka wakati ule tunaanza michuano ya kimataifa, tulienda Misri tukafungwa bao za kutosha, tukaenda Kongo tukafungwa bao za kutosha, lakini mnyama huyu katika michuano hii ya ligi mabingwa Afrika hakuna timu ambayo imewahi hata kupata bao mbili mbele ya Simba Sports Club. Timu mbovu haiwezi kuwa na takwimu hizo za kuvutia namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tunayo timu imara sana, tunayo timu bora sana, tunayo timu ya kujivunia na kuweka matumaini makubwa ya kwamba tuna uwezo wa kufanya vizuri katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Na kikwazo chetu ni kimoja tu safari hii, ni Al Ahly. Kikwazo cha kwanza kilikuwa ni Wydad, tumemtoa kwenye hatua ya makundi. Kikwazo kilichobaki ni Al Ahly. Tukimtoa Al Ahly watatukuta fainali.
Wana Simba mnanielewa mie? Yes. Wana Simba mnanielewa mie? Baba, umoja ndo silaha gani? Simba inakuwa hatari. Umoja ndo silaha gani? Simba inakuwa hatari. Umoja ndo silaha gani?
Usije ukanidai baadaye. Ya kwangu. Ndugu zangu ni wana Simba, tumalize mazungumzo yetu, jua ni kali, tuache watu tukatafute futari na tukatafute viingilio vya tarehe 29 ili twende tukamalize jambo letu. Na hii mechi ndugu zangu ni nzito kweli kweli. Agi Simba alihamia Mwanza, lakini kutokana na ukubwa hii mechi amerudi Dar es Salaam kuja kumuona Simba yake inakwenda nusu fainali.
We afadhali nimekuona Kisimba. Afadhali nimekuona Kisimba.
Mechi watu tumeuma meno kweli kweli. Agi ametoka Mwanza amekuja kuisapoti Simba yake na tulikumiss Dar es Salaam. Ndugu zangu wana Simba, tayari tawi la Kibamba wameshaonesha mfano, wamenunua tiketi zao. Zipo ngapi? Zipo ngapi? 20. Hiyo ni kosta moja. Na msiba 8 kwenye kosta kama mnaenda kuzika Chalinze. Kila yani kosta kila mtu awe na siti yake, tunasafiri kibosi. Kuna wale wanangu wa high class matawi moja hivi wanasafiriki kibosi vibaya mno. Yaani mtu anakaa siti mguu ananyoosha kule. Hiyo ndiyo Simba Sports Club, sio mnajibana bana. Kwa hiyo hii ni kosta moja, jazeni kosta pili, walete wana Kibamba Benjamin Mkapa. Ndugu zanguni, mambo yasiwe mengi, nimeambiwa akushtuka imo. Na Na kushtuka ni kawaida.
Hatujamaliza, lete mzungu, hatujamaliza, hatujamaliza, lete mzungu. Zile hasira zangu namaliza kwako leo, hasira zangu namaliza kwako leo, hasira zangu namaliza kwako leo, hasira zangu namaliza kwako leo. Hatujamaliza, lete mzungu. Ana hatari huyo, ana balaa huyo, ana hatari huyo. Cheza kuvimba vimba, cheza na Simba.
Ndugu zangu ni wana Kibamba, hizi raha zinapatikana Simba pekee.